Kituo nambari 2 nyuma ya hakuna kwa kupasha yanayochipuka na yanayojiri kwenye ukumbi wa kisiasa, na kukaribisha hapa NEMU Media nikupashe yale yanayojiri sasa hivi nchini Kenya. Habari za hivi punde zinazogonga vichwa vya habari ni habari za kuhuzunisha kwa taifa letu la Kenya. Ni habari ya kwamba aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC na aliyekuwa kwenye mamlaka ya kumtangaza Rais William Ruto kama rais wa Kenya sasa hivi, Wafula Chebukati ameaga dunia. Katika ripoti iliyoweza kusambazwa na chapisho aminika lake Rais William Ruto kwenye mtandao wake wa Twitter limesema, "Breaking news, former chair IEBC Wafula Chebukati has passed away. May his soul rest in peace." Mtazamaji wangu, ningetaka nikufahamishe kuwa uvumi wa hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii umekuwa ukidai ya kwamba Wafula Chebukati amekuwa hali mahututi ambapo amekuwa amelazwa katika hospitali na Nairobi. Kumekuwa na uvumi pia viungo vyake vya ndani vya mwili wake Wafula Chebukati vilikuwa zimekataa kufanya kazi, ukipenda clinically dead. Wafula Chebukati ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 63. Former IEBC chairperson Wafula Chebukati dies in Nairobi after a long illness. Family confirms he was 63. Mwenda zake Wafula Chebukati atakumbukwa sana kwenye ukingo wa kisiasa hasa katika uchaguzi wa mwaka 2022 baada ya kutoa ufunuo ya kwamba utawala wa wakati huo ulikuwa umemhonga ili kubadilisha matokeo ya uchaguzi wa urais kwa ajili ya mgombea urais wa wakati huo Raila Amolo Odinga.
Yes. The second part of the message from the NSAC delegation was that if we cannot announce Honorable Raila Amolo Odinga as the outright winner, then we must ensure there is a runoff.
Now, was there any explanation how you would ensure there's a runoff?
None was given, and up to now, I wouldn't know if that can possibly be done. As I said, results were out there. So anybody attempting to manipulate them, it will not work.
Ni ripoti ambazo zimeibua hisia mseto mitandaoni ya kijamii, wengi wakihuzunika huku ukiwa na kikundi ibuka cha kusherekea ripoti hizi. Hapa NEMU Media tunaomba Mungu kuwafariji ndugu, jamaa na marafiki wake Wafula Chebukati, naye Wafula Chebukati alazwe pema peponi. Swali langu kwako mtazamaji wangu, utakumbuka Wafula Chebukati na yapi? Na kabla nikuache na baadhi ya chapisho za Wakenya zenye hisia tofauti mitandaoni ya kijamii, kwa moyo mkunjufu na kuomba ubonyeze neno subscribe na kisha alama ya like.